Siri za familia. Siri za familia. Siri za familia.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani. Siri za familia. Siri za familia. Siri za familia. Siri mfano wa jipu hujitunga na kutumbuka. Siri haidumu maisha, baada ya muda tu hufichuka. Siri yo.
Nimekuja kutafuta ndugu zangu.
Mama usije kuta kuja kujijazia nzi hapa.
Akishaingia humu kashala hela, mimi ndo mwekaji. Ananisumbua nini?
Unafanya kuna mtu kashaingia kwenye 18 zetu.
Alex, kosa langu kukwambia kwamba mimi ni mwathirika.
Huna kizazi.
Victoria, sina raha. Kuna muda nakuwa na pesa mingi, nakuwa na makuta ya kutosha, nataka nikafanye chochote mimi nafanya, ila wazazi wangu siwajui. Nilikuwa na wazazi wangu naishi maisha ya furaha, ndo anarudi ananiambia wenyewe si wazazi wangu.
Sikiliza Brian, nakuahidi madhali umefika hapa Tanzania, umekutana na mimi Victoria, naomba mimi niwe mwenyeji wako, alafu nakuahidi kuwa nitajitahidi kadri ya uwezo wangu nikusaidie kuwatafuta wazazi wako. Sawa?
Merci. Merci.
Usilie. Usilie, pole.
Kuna nyimbo moja, kuna bendi yenu moja huku Tanzania waliimba wakasemaga, yule sio anaitwa nani yule, anajiita Nyushi Tadati, sauti ya Simba. Alisema sijui dunia kigeugeu.
Ni kweli.
Unaweza ukaamini kweli? Unapewa makuta, unapewa kila kitu, unapewa manyumba ya kifahari unakuwa nayo. Ukifika Kinshasa watu wanapiga kelele, wanajua kabisa Brayo Cheni kama amefika. Lakini ukuta pesa yote huwezi kufanya chochote. Kuna vitu huwezi kutatua, huwezi kutatua kwa sababu ya makuta.
Ni kweli.
Kuna kitu nyingine unatatua kwa kuongea tu na watu. Lakini kushukuru na Mungu amesema kuna kitu kimoja aliuliza. Sijui nakumbuka ni Bwana Yesu. Yeye aliuliza neno moja, nasoma mstari mmoja kwenye Luka. Naita Luka kwenye Bible. Akauliza hivi, mtu anaweza akaweka mwanga ya taa alafu akafunika kitambaa? Kweli haiwezekani. Kwa sababu anaweka ule mwanga wake apate nuru. Mtu yote anayoingia angalie mavitu yote.
Dana. Mbona hivi vipi?
Safi tu. Nimepitiwa na usingizi kabisa.
Niambie.
Shwari za huko tokako.
Nzuri tu mamangu. Mbona kama mnyonge mnyonge? Kuna tatizo?
Hamna tatizo, maisha tu.
Maisha yamfanyaje tena mamangu?
Alex kaniacha.
Kakuacha? Sababu ni nini?
Anasema hawezi kaa na mtu ambaye ana virusi wala hana kizazi.
Sijali mamangu, hayo yote yataisha. Kama ni wanaume wapo tu hao. Najua unaumia, lakini wala usipate shida. Lakini unapompata mwanaume saizi, mwambie hali yako halisi mapema ili akujue, ili akutambue mapema na ujue kama anakupenda au hakupendi. Hapo utakuwa umefanya ni suluhisho la maana. Sio kila siku unabaki unaumia. Baada ya wiki mbili mmezoeana, mmefanya kila kitu, afu end the day anakuja na kuacha. Sawa mamangu.
Nakusikia.
Twende basi ukaingie ndani tukale.
Nimeshiba mimi, naenda tukale.
Umeshiba, umekula saa ngapi? Haya, mimi natangulia ndani. Hapo.
Abe.
Hongera sana, unaendelea vizuri.
Asante.
Uendelee kufuata masharti hivyo hivyo. Sawa.
Sawa.
Utafanya pamoja nikakuchukulia dawa.
Sawa. Nisubiri hapa hapa. Kadi yangu.
Mama, tena ngoja nizime TV. Nimekuita hapa ili tuzungumze.
Sawa.
Manake nahisi ni muda wa wewe kwenda kupumzika. Sio tu kupumzika,
Ndio.
hata kubadilisha mazingira. Pia uweze, tumekutafutia daktari kule South Africa. Kwa hiyo utahamia kwa kaka Carlos.
Ndio.
Sasa yeye ndo atakuwa mgeni wako pale, atakuwa mwenyeji wako I mean. Na tumekupatia daktari pia kule wa kukusaidia ili kuweza kuangalia kama hiyo kansa wanaweza wakadili nayo kivipi na vitu kama hivyo.
Nashukuru sana. Na kwa sababu niliongea naye hilo swala la Carlos. Akasema ingawa mimi niko huku South mama, nitajitahidi. Unaona, lakini nashukuru sana wanangu. Maana nikipata nafuu zaidi au nikapona nitafurahi sana, kwa sababu ingawa Nakaa vizuri nini, lakini huwa sometime nafikiria huu ugonjwa niliokuwa nao. Lakini nadhani mmekaa mmefikiria hivyo na nyie kunipeleka South nikatibiwe na kidogo nipumzike, nimwone na mwanangu.
Sawa sawa.
Mimi naona ni jambo zuri sana, nashukuru.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hilo mimi sina wasiwasi na nimefurahi sana na naona wanangu mnanijali. Na vile vile mwanangu, nirudi nyuma kwa yale yote ambayo mimi nimekutendea, naona mwanangu nisamehe. Kama hivi kuletea wanawake, si kufanya hivi. Haya ni mambo ambayo usiweke sana moyoni. Mimi ni mama, nilikuwa natafuta tu njia na wewe angalau uishi vizuri wewe na familia yako. Sawa baba?
Sawa sawa. Wala haina shida mama.
Nashukuru.
Sasa nimeshakukamilishia masuala ya ticket na nini. Kwa nadhani flight yako itakuwa next week, wiki ijayo.
Aha.
Utaondoka na ndege ya usiku.
Sawa.
Mimi nitakupeleka pale hadi uwanjani.
Sawa sawa.
Na nimeshawasiliana na Carlos naye anafahamu. Kwa hiyo unless kama labda una shida nyingine yoyote au tatizo lingine lolote ambalo naweza nikawa msaada kwako.
Atanipokea vizuri. Kwa tatizo lingine sina mwanangu, ila tu nakuombea tu ukae salama hapa, ofisi zako ziende vizuri. Sawa.
Asante mama.
Naona Mungu atakubariki kwa hayo.
Asante sana. Haya mama, mimi kuna kipindi nilikuwa naangalia hapa. Ngoja niendelee. Nisema nikuite tu nikueleze hilo swala.
Mimi nashukuru, nimefurahi.
Haya mama, haina shida.
Asante sana mwanangu. Ngoja niko huko kidogo.
Haya mama.
Asante.
Diana, umekuja kufanya nini hapa?
Unajua una kila sababu ya kujiuliza swali hilo, lakini nimekaa na nikaona kwamba si busara kuja ukisema hichi ambacho kinanisumbua kila siku. Hata kama utachagua kutokuendelea na mimi, itakuwa ni sawa kwangu, kwa sababu nitakuwa nimekitoa kitu ambacho kiko ndani ya moyo wangu. Ethan, sikuyafanya yale kwa kupenda, lakini niliyafanya yale kwa sababu moyo wangu ulikuwa unaumia sana, na ni afadhali angekuwa nayafanya yale mtu baki. Ni mama yako mzazi, kitu ambacho mimi kilikuwa kinanipa wakati mgumu sana, mpaka nikafikia hatua nikachukua maamuzi ambayo niliyachukua. Lakini nimekaa mwenyewe nikafikiria kwa mapana na marefu, na ndio maana leo unaniona niko ofisini kwako. Pia najua utajiuliza mengi kwamba nimepajuaje hapa, lakini siku zote mtafutaye huwa hachoki, akichoka hujua amepata.
Kipi kimebadilika? Kwa sababu uliniambia huwezi kuwa na mimi kutokana na jinsi mama yangu anavyo act towards you. Sasa hivi kipi kimebadilika kilichokusababisha hadi uje hapa na unazungumza maneno yote?
Kama nilivyokuambia awali, nimekaa na kufikiria kwamba maamuzi, hata japokuwa sawa nilikuwa naumia, lakini maamuzi niliyochukua nilikuwa nimefika mbali. Lakini najua yote ilikuwa, sitaki kujitetea, lakini kwa muda ule nilivyokuwa najisikia na nikizingatia kila ninapokutana na mamako ni maneno, nikija kwako maneno, muda mwingine mpaka ananifuata kwetu maneno.
Hebu jiweke katika nafasi yangu, Ethan, ungefanyaje?
Utajuaje kama kesho kesho kutwa hutaamka na kusema maneno haya haya tena? Mbali na hapo, unakumbuka tulikutana wapi? Na ulikuwa na nani?
Ndiyo, nakumbuka.
Lazima uwe perfect kwa mambo yote ambayo unayafanya kwa ule wakati. Sio unaendaenda tu kama mtu ambaye amekosa afya zake, anaenda tu bila namna yoyote ile. Eh?
Ndo nini kile? Ni nani yule? Hasa hivi uko ofisini kwangu unaniambia vitu gani? Dana, unategemea mimi nitakuamini vipi?
Ethan, yule sio mtu wangu mimi.
Yule ni nani?
Ni rafiki tu. Rafiki ambaye kwa kipindi ambacho nilikuwa kwenye hali ngumu, at least nilikuwa hata na mtu kuzungumza naye. Hata kukaa vile unaniona naongea nacheka, ilikuwa ni katika at least tu kujaribu kutafuta amani.
Sasa yuko out of time kabisa sasa hivi saa 9 hii. Brenda, why anachukua muda mrefu hivi kushuka? Brenda, why unakuwa out of time sana hivyo rafiki yangu? Alafu mimi leo niko out of mood kabisa yani.
Did you know where I am?
Brenda, wewe kila siku hayo ndo maneno yako. Tukiweka appointment utasema umezunguka, umepitia sijui kwa rafiki yako yupi, lakini tukija on the point kwamba inatakiwa tu discuss jambo, unakuwa unachelewa.
Aresi, nilikuwa mbali, nilikuwa wapi huko, si madongo gani huko?
Hey.
Hata hivyo nimejitahidi. Anyway, mbona uko hivyo?
Yeah.
Yaani kama umevurugwa hivi, what happened to you?
Brenda, mimi na matatizo rafiki yangu.
Which one?
Unajua hii dunia, alafu ni rafiki yangu wa karibu sana.
Yes, I know. Yes.
Mimi na nimeanzisha mahusiano na binti mmoja, alafu nampenda sana.
What? Wewe Alex, nimekujua mimi.
Kwani mimi kuna makosa nikimpenda mtu Brenda?
Wewe unapenda watoto wazuri kila siku.
Basi kuwa serious kidogo mwanangu.
Dunia ina kizunguzungu. Okay. And I want to see the girl. Nataka nimuone mwenye bahati zake za kupendwa.
Hivi unahisi ukiwa unaongea mimi ndo nitakwambia kilichokuitia hapa?
Okay, basi, okay.
Niko serious unajua.
Ah, sawa. Let me be serious.
Wewe rafiki yangu, naomba unishauri kitu ambacho hata mimi mwenyewe nitaridhika nacho.
Okay.
Mimi bwana, kuna huyo binti ambaye nimependana naye ana some problems.
Which one?
Matatizo tu ya matatizo ambayo anaambiwa binadamu. Unajua matatizo tumeambiwa sisi binadamu always.
Sawa, Alex. Go straight the point. Unazunguka nini?
Brenda, huyo binti ameathirika.
What? Ameathirika? Eh?
Alafu isitoshe kwamba ana kizazi lakini mimi nampenda.
Unasema? Anyway, subiri kwanza. Alex, umefanya naye huyo?
Yani she's very honest girl, yani kwamba
Go straight the point.
yani
Umefanya vitu vingine?
hapana. Yani alikuwa nikitaka kufanya chochote, nikitaka kumkiss, kumkumbatia, kumuonesha mapenzi yaliyokuwa ndani ya moyo wangu, na unajua mimi na vidonda juu yake, nampenda. Nikitaka kumkiss ananiambia nimkiss kwenye mashavu.
Yote hayo unaongea mengi, sikiza. Yaani uko kote unaongea sana. Yaani the point ni kwamba sijafanya naye kabisa. Si ndio? Hakuna ndoa, hakuna nini my friend. Yaani mchezo huo umeishia hapa. Unless otherwise unatafuta mambo mengine.
Lakini Brenda, mimi nampenda.
Lakini nini? Alex, excuse me. Hayo mapenzi ya kuchukuchotea wachie Wahindi. Ushanifahamu? Hayo mapenzi sio ya Acapulco huko. Hakuna mapenzi ya hivyo siku hizi. Mtu ameshaathirika, hana kizazi. Unataka nini? Una matatizo gani? Oh, come on.
Vidonda, vidonda.
Yaani ndio umenitoa huko umekuja kuniitia mimi kuniambia hivi.
Kwani Brenda, hilo sio la maana kuzingatia upendo wangu rafiki yangu?
Ah, come on my friend. Hivyo vitu achana navyo, vishaharibika. Yaani mpaka hapa no ndoa, no relationship.
Lakini kwani Brenda, hivi watu wa design hiyo hawana haki ya kupendwa?
Let's go. Ah.
Alex, achana na hivyo vitu bwana, hem tuondoke bwana. Alex, tuondoke.
Sio basi hata nguvu zenyewe ninazo mamangu, si ndo taratibu twende.
Okay.
Mbona nipeleka mimi kama gari ambalo linakosa breki rafiki yangu?
Ah, twende, achana na hivyo vitu kabisa.
Nimekuja hapa kwa madhumuni ya kutafuta hiyo amani, lakini pia kama utakuwa uko tayari kurudisha ambacho tumekianzisha, ukae ukijua kwamba mimi niko tayari muda wowote ule. Lakini kikubwa kwanza nilikuwa natafuta amani.
Onyogolo ndio nini?
Mijusi.
Ila harusi yetu ilikuwa nzuri mwenzangu, hata kama mtu asipotusifia.
Huwa tunafikiri sana kuhusu maisha ya mbele kuliko maisha ambayo tupo.
Huwa najitambulisha kwa vitu kama hivi. Sawa?
Na bwana.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.